Ndugu mgeni rasmi, lengo la harambee hii ni kuchangisha pesa kwa ajili ya ununuzi wa power mixer, spika na kinanda. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, uhitaji wetu ni kiasi cha fedha shilingi 6,500,000 ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, tunaomba msaada wenu ili tuweze kuendeleza Injili ya Bwana. Tunategemea msaada wenu ili tuweze kukamilisha fedha hii. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, tunatanguliza shukrani zetu za dhati na Mungu awabariki. Asanteni.
Kipekee kabisa toka ndani ya moyo wangu nimefarijika kuniheshimisha na kunialika katika kanisa lenu. Nimefurahi sana licha ya kwamba leo nilikuwa na mialiko kama hii 11. Wakati mwenyekiti wangu ananipigia simu asubuhi, mimi kunishasahau, nijua ni nini? Tamasha, nijua ni tamasha. Nikamwambia niende kwenye harambee, kuna watu wanajenga makanisa, sijui wala nini. Nikatoa japo kidogo, akaambia huku sisi tuna harambee pia. Kwa nikamwambia basi hebu nifike, hata nifike nionekane sura. Kwa hiyo mimi nimekuja, mimi kama mimi na mikono yangu, lakini nimekuja kwa sababu nawaheshimu. Na nimekuja kwa sababu nawapenda. Nimekuja kwa sababu bila dini nchi hii isingekuwa na amani. Bila viongozi wetu wa dini na watumishi kuomba tusingekuwa hapa tulipokuwa leo. Ndio maana nikaona niitike wito kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Tunasema wasafa mwasali pasana kwa kunikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimepokea risala yenu kwa moyo wa unyenyekevu kabisa kabisa. Lakini na mimi nitagusa pale Mungu kwamba atafanyaje? Ataniwezesha kugusa. Barua 11, yani unajifanya hivi mpaka unafanya sasa hapa. Lakini lazima uguse angalau kidogo, si ndio? Hata ukinunua mic si utakuwa umenunua kwa nyumba ya Bwana. Lakini kama nilivyowaambia, siwezi kutoka hivi hivi. Nikitoka si mtanishangaa kwa kweli. Si ndio? Mimi niwashukuru watumishi wa Mungu. Maana umati huu uliopo hapa unaokoa vizazi vingi sana. Kwa hali ya dunia ambayo ilivyo sasa hivi inavyoenda, watoto wetu wanakoelekea, tunawashukuru sana. Sisi tunawapenda, tuko pamoja na nyie, ndio maana tumeweza hata kuitikia wito wenu. Mimi naomba niseme kidogo. Sina kikubwa wala sina kidogo, lakini hichi nilicho nacho kwa majukumu ndio nayo naomba mpokee. Yaani naomba mpokee kabisa, nimekitoa toka moyoni mwangu. Hata kama ni tochi, si mtaipokea jamani. Basi mimi naomba nisogee sogee kidogo. Nisogee sogee kidogo. Chama 50, nisogee kidogo. Laki hapana. Laki na nusu hapana. Laki na 80 hapana. Laki 2 mwenyekiti.
Kwa kuwa ameniuliza, kama mnakumbuka kwenye barua ya mwaliko mlinialika mimi ndio mgeni rasmi. Nilipoona sitoshi nikamwomba mheshimiwa diwani. Sasa kwa kuwa nafasi yangu bado haijafika, nasema hapa hapa. Mimi nitakuchangia 50 ili tukamilishe ahadi, lakini wewe ongeza 50 tutoe shilingi 300,000.
Kwa majina ninaitwa Ayubu Emmanuel Silagwe, ni mwinjilisti wa kanisa la Moravian Tanzania, ushirika mdogo wa Wambilo. Kipekee ninapenda kumshukuru Mungu kwa namna jinsi alivyotuwezesha katika harambee yetu ya ununuzi wa vyombo. Tunapenda kumshukuru Mungu zaidi sana. Tunashukuru ndugu diwani wa viti maalum. Ninapenda kuwashukuru pamoja na serikali nzima kwa ujumla, na napenda kumshukuru na mwenyekiti wa kitongoji Usongwe. Ninawashukuru pamoja na ndugu wote ambao tumejumuika katika harambee yetu hii ya ununuzi wa vyombo.